Naam, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mazoezi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa hapa katika uwanja wa Ushirika. Haya ni mazoezi ya kikanuni kuelekea mchezo kesho unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 za jioni. Kanuni inamruhusu timu mgeni kufanya mazoezi siku moja muda husika wa mechi, siku moja kabla ya mchezo, na kama ambavyo walivyo wageni wa mchezo ni wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi ndivyo ambavyo wanafanya mazoezi yao hapa katika mchezo huu ama katika uwanja huu wa Ushirika. Kikosi hiki kinachopiga hiki tunaitaga kwetu kule tunaita hangaisha bwege, ndicho ambacho tunazungumza hivyo. Erasto Edward Nyoni mkongwe akiwa katikati, lakini Bahtamu hii ameishinda sasa, amerudia tena na ameishinda tena kama ambavyo unashuhudia hivyo. Na haya ni mazoezi ambayo yanaelekeza kuelekea katika mchezo wao wa hiyo kesho, tayari maalum kwa ajili ya kuhakikisha wanapambana kuzisaka alama tatu za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ni alama ambazo wanazihitaji kwa namna yoyote ile, kwa udi na uvumba, ukilinganisha na jinsi ambavyo walipoteza alama mbili pale katika uwanja wa CCM Sokoine mkoani Mbeya. Kwa hivyo hapana shaka hizi watakuwa wanazihitaji kwa namna moja ama nyingine, lakini yote kwa yote, kubwa zaidi ni namna ambavyo tunahitaji na kuweza kufahamu kama ambavyo unafahamu hivyo. Mchezo wenyewe unachezwa kesho. Wekundu wa Msimbazi Simba akiingia katika mazoezi haya tayari kwa mchezo huo ambao akiwa na alama 28 za msimamo ama alama 28 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, alama ambazo zinawafanya kusalia katika nafasi ya tatu ya msimamo huo rasmi, wakiwa nyuma ya vinara Dar es Salaam Young Africans pamoja na Azam Football Club wenye alama 29 wote kwa pamoja, isipokuwa Young Africans akiwa na alama hizo 29 akiwa na michezo 11, na leo akishuka dimbani katika mchezo wake wa 12, mchezo ambao anataraji kuchezwa dhidi ya Mbeya City kuanzia majira ya saa 12:15 kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hivyo hapana shaka ni moja ya mechi ambazo wekundu wa Msimbazi Simba wana hamu, tamaa na nguvu kubwa ya kuhitaji kupata matokeo kwa jinsi ambavyo wanatazamia hivyo kutokana na kile ambacho wanakihitaji. Ushindani wao kwa namna moja ama nyingine ndicho ambacho kinawafanya jinsi gani ambavyo msimamo unawahitaji wao kuweza kupata alama tatu tayari rasmi kwa ajili ya mchezo husika wa hiyo kesho. Nyota wako kamili gado namshuhudia Mzamiru Yassin, Moses Phiri, General MP, lakini Shomari Salum Kapombe, bila kumsahau Erasto Edward Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Pape Ousmane Sakho, Joash Onyango, lakini pia vivyo hivyo Clatous Chota Chama kama ambavyo unashuhudia hivyo kwa unatazama. Lakini pia nahodha John Raphael Bocco yuko tayari, lakini pia Kibu Dennis Prosper yuko tayari, Gadiel Michael Kamagi yuko tayari, Beno David Kakolanya yuko tayari, Kennedy Juma Wilson yuko tayari, Victor Akpan na yeye yuko tayari, Habibu Haji Kiombo yuko tayari, Ali Salim mlinda mlango namba 1, mtaalamu huyu Aishi Salum Manula, Ea Manula na yeye pia yuko tayari. Hiki ndicho ambacho wanakifanya kwa wakati huu, tayari maandalizi wakiwa ndo wanaanza programu yao ya mwalimu kuhakikisha ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupata kile ambacho kinahitajika kulingana na kile ambacho wanakitaka. Maandalizi, wachezaji wanaonekana wana morali ya hali ya juu kulingana na kile ambacho wanakihitaji, lakini pia wakitazamwa zaidi na kocha wa magolikipa yuko pale nyuma, kocha mpya Manla, namna ambavyo wanahitaji. Karim Manla ni kocha wa viungo, kocha mpya wa viungo, yeye akijaribu kupanga mambo yake kuona ni jinsi gani ambavyo wanafanya kwa namna moja ama nyingine. Yote kwa yote ni kwa jinsi gani. Huyo ni kocha mpya wa viungo Karim Manla, na yeye pia akione akipanga mambo yake koni zile kwa ajili ya kuona jinsi gani ambavyo anafanya wachezaji tayari rasmi kwa ajili ya maandalizi. Uwanja wa Ushirika uko vizuri na una ruhusu boli kutembea kwa namna moja ama nyingine. Wao tu washindwe wenyewe. Kocha Juma Ramadhani Mgunda ashindwe yeye, lakini vivyo hivyo pia kikosi cha Polisi Tanzania washindwe wenyewe kesho katika uwanja huu kuanzia majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Na kwa taarifa rasmi ambayo Mwalimu Juma Mgunda ametupa katika mkutano na waandishi wa habari, mkutano wa kuelekea mchezo huu, ametuambia nyota 22 ambao wamewasafiri nao kutoka jijini Dar es Salaam kuja nao hapa katika mji huu wa Moshi, wote mpaka wakati huu tunapozungumza wako salama salmini. Kwa hivyo ni kwa jinsi gani na namna ambavyo wanahitaji, basi hicho ndicho ambacho wanakipata. Kubwa zaidi amewaombea wachezaji waamke salama hiyo kesho ili kuhakikisha kila wanachokipata, wanachokihitaji uende kutekeleza kwa ajili ya kuhakikisha yeyote atakayepewa jezi, wenyewe Juma Mgunda anasema gwanda, atakayepewa gwanda la kuitumikia Simba basi anafanya vilivyo katika mchezo huo husika. Juma Mgunda Pep Guardiola mnene, unaliona mwili la boli hilo, nyota wa zamani, striker la zamani la Coastal Union Wagosi wa Kaya yuko pale, ukiwa unamshuhudia kwa namna moja ama nyingine hivyo, akishuhudia kwa undani wake namna ambavyo wachezaji wake wanafanya mazoezi haya, tayari ya kupasha mwili joto, tayari kwa kuingia kwenye programu yake, tayari kuanza maandalizi ya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja huu wa Ushirika hapa mkoani Kilimanjaro. Nikuambie tu kwamba sisi tuko hapa Ushirika, tuko hapa Moshi Kilimanjaro kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela.